Wagwan pool people, mambo vipi? Kwa majina naitwa Halima Adam kutokea Samz TZ, na leo tuko hapa katika viwanja vya Cue Master Billiards ambapo ndio waandalizi wa mashindano makubwa ya kimataifa ambayo tunatarajia yataanza tarehe 8 mpaka tarehe 11 wa mwezi wa 8 hapa hapa katika viwanja vya Cue Master Billiards Manzese, Argentina. And leo nina furaha ninapata nafasi adhimu kabisa ya kuwa na mkurugenzi wa klabu hii ya Cue Master. Brother, mambo vipi?
Safi Halima, mambo vipi?
Safi kabisa. Naomba ujitambulishe kwa majina yako.
Okay, mimi naitwa Mr. Tima, ni mkurugenzi wa Cue Sports Lounge ambao pia ni wamiliki wa klabu ya Cue Masters Billiard Center.
Tunatarajia mashindano makubwa kabisa ya kimataifa. Maandalizi yapoje so far?
So far namshukuru Mungu, maandalizi yanaenda vizuri. Ya tuna finalize vitu vidogo vidogo, lakini maandalizi kwa ujumla yako very okay.
Okay. Naelewa inawezekana usajili bado unaendelea, lakini mpaka sasa tunavyozungumza ni timu ngapi ambazo zisha confirm uwepo wao katika mashindano haya?
Tunachomshukuru Mungu kwamba sasa hivi karibia kila nchi ambayo inataka kuparticipate ya mashindano wataleta singles na pia watashiriki kwenye upande wa timu. Unajua upande wa timu ni mara chache sana kupata watu wengi kutoka nje. Kwa hiyo lakini tunashukuru Mungu kumekuwa na mwitikio kubwa. Tumekuwa tukiangalia baadhi ya nchi nyingi zinaandaa mashindano, lakini unakuta watu wanaotoka nchi tofauti tofauti wanaenda tu kushiriki maybe kwenye single category, lakini for Cue Masters International Billiard Center tumeona hata reaction au response ya watu kwenye upande wa kushiriki kwenye team imekuwa ni na mwitikio mkubwa sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunamshukuru Mungu. Naona kuna timu Zimbabwe, kuna timu South Africa for the first time pia wanaleta timu. Kwa hiyo nadhani team category itakuwa na hype ambayo ya kitofauti sana.
Alright, mwitikio ukoje kwa wachezaji so far?
So far kwa upande wa klabu yetu ya Cue Masters wachezaji wako vizuri, wanaendelea na maandalizi vizuri. Mentally wako very okay na physically hakuna mchezaji yote ambaye ana changamoto yote ya afya. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunamshukuru Mungu, tunaendelea na maandalizi. Sisi kiukweli tuko tayari kwa ajili ya kuparticipate na kushindana na kama kawaida yetu, hatuchekeshi.
Alright. Tutarajie nini kutoka katika mashindano haya?
Haya mashindano mimi naamini for the first time yatabaki kwa waandaaji. Naamini haya mashindano yatabaki Tanzania. Tanzania tuna talents nyingi, umeona, na tuna klabu kubwa ambazo zina participate, umeona, kuna ndugu zetu wale wa Kijichi, tunajua wanajiandaa vizuri. Kuna Snipers, kuna timu ambazo zinatoka Morogoro, kuna timu nyingi ambazo zinatoka Dar es Salaam. Kwa hiyo naamini haya mashindano yatabaki Tanzania. Huo hakika mimi ninao 100%.
Okay. Kuna nini cha kitofauti kabisa kwenye haya mashindano?
Cha kitofauti ambacho sisi tunacho hapa, cha kwanza ni atmosphere tu ya mashindano yenyewe. Yamekuwa ni mashindano ambayo kidogo yana atmosphere ambayo ni ya hamasa zaidi kuangalia nje na ndani, na pia namna ambavyo tume arrange. Of course kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza kwa waandaji ambao wamesha andaa tournament mbili tatu kutoka nje, lakini na sisi pia tunajaribu kutengeneza utofauti. Kwa mfano ile pia tume involve washindi kwenda kutembelea visiwa vya Zanzibar, pia kujua kwamba okay, Tanzania kuna nini, kwa sababu hii ni fursa watu wengine ambao maybe walikuwa wanatamani kwamba siku fulani nifike Zanzibar, naisikia tu Zanzibar kuna vivutio gani. Kwa hiyo hii imekuwa ni fursa pia kwa nchi yetu kuweza kujitangaza kwamba tuna vitu gani ambavyo ni vizuri. Kwa hiyo naamini itakuwa ni mashindano ambayo yatakuwa ni si tu kwenye upande wa Cue Sport but pia kwenye upande wa mahusiano, pia kuleta hizi nchi za Afrika nyingi tumezileta. Botswana hawajawahi kuparticipate, watakuwepo. Rwanda hawajawahi participate mashindano almost karibia mengi, watakuwepo. Malawi tumeshazoea kumsikia Ginte Ginte, lakini nasikia kuna watu hatari watakuwepo. Umeona eh? Yes, South Africa kuna sura nyingi, kuna majina mengi mageni ambayo maybe tushazoea Ganda Ganda, tushazoea Aden, lakini kuna almost majina sita mapya ambayo, kwa hiyo ni mashindano yenye test yake kiufupi.
Mwamko kwa wadhamini upoje?
Kwenye upande wa sponsors, wadhamini wa haya mashindano ni only Cue Sports Lounge ndio wadhamini kwa 100% wa haya mashindano. Of course tumekuwa tukipata Wadau mbalimbali wakitaka tuweze kushirikiana nao, lakini tukasema for this first time first bora tufanye sisi kwa level yetu wenyewe, then naamini Mungu akijalia, maybe next time tutafanya kitu kikubwa na tutashirikisha wadau mbalimbali, kwa sababu watu wengi wako tayari kushirikiana na sisi ili tuweze kufanya vitu vikubwa ili mchezo uweze kupiga hatua.
Alright, lastly kabisa zungumza na wageni wako ambao wanatarajia kuwepo hapa katika klabu yako.
Okay, kwanza nichukue nafasi hii kwa niaba ya Cue Masters Billiards Center na Cue Sports Lounge. Karibuni nyinyi wote ambao mtakuja kushuhudia haya mashindano na pia wale ambao watakuja kushiriki. Nadhani itakuwa ni historical moment, ni tukio la kihistoria ambao kwa mtu yeyote ambaye atafika kwenye viwanja hivi atakuwa na kitu cha kusimulia. Uzuri ni kiwanja ambacho pia kina refreshment nzuri, mazingira pia ni mazuri, watakula, watakunywa, wataenjoy. Kwa hiyo kuna sports, kuna socialization, kuna vitu vingi ambavyo watu watakuja kuvipata hapa. Kwa hiyo nachukua fursa hii kwa niaba ya wadau wa Cue Sports supporters na watu wote, karibuni sana kwenye haya mashindano. Tunaanza tarehe 8 and then yataisha tarehe 11, lakini kabla ya tarehe 8 kuna baadhi ya games zitakuwepo tarehe 7. Kwa hiyo nadhani tarehe 7 kuna watu wataumana hapa, kwa hiyo karibuni sana.
Alright brother, shukran sana na hongera sana.
Asante sana.